Neno letu tunalipata kutoka Yohana 1 mstari ule wa 16. Yohana 1 mstari ni ule wa 16. Neema ni nini? Ninaenda kwa vipengele ili anayeandika aweze kuandika hizo pointi. Haleluya. Neema ni nini? Neema ni kibali cha Mungu ambacho mtu apati kwa juhudi zake mwenyewe. Ni Mungu kukufungulia milango ambayo nguvu zako zisingeweza kufungua.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Amen. Neema mpya huleta mwanzo mpya. Kila siku Mungu anaweza kukupa mwanzo mpya. Kila inapoingia siku Mungu anakupa mwanzo mpya. Haleluya. Na wewe ukapokee mwanzo mpya katika jina la Yesu. Wewe ukapokee mwanzo mpya katika jina la Yesu. Ukawa na kiu na shauku ya kuutafuta uso wa Mungu ili aweze kukupa mwanzo mpya katika jina la Yesu. Haleluya. Neema haimchagui mtu kwa cheo. Nazungumza kwa ujasiri. Neema haimchagui mtu kwa cheo. Haleluya. Haleluya. Tunajaribu kuangalia mfano wa Daudi. Haleluya. Alikuwa mchunga kondoo mdogo sana, lakini Mungu alimpa neema ya kuwa mfalme wa Israeli. Na wewe leo Mungu akakupe neema ya kutawala, akakupe neema kubwa ya kufika unapotaka. Yesu akakuinua kwa viwango vya juu, akakupe neema isiyostahili katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hii inaonyesha kwamba neema ya Mungu haitegemei hadhi ya mtu. Nazungumza na mtu mmoja aliyekata tamaa mahali hapa. Nazungumza na wewe uliyejikataa mahali hapa. Nazungumza na wewe unayejiona kwamba wewe hutafika, kwamba Yesu haangalii cheo cha mtu, haangalii historia ya mtu, haangalii huyu mtu utajiri au umaskini ulio nao. Neema yake inakupandisha kukupeleka mahali ambapo hukutegemea. Haleluya. Haleluya. Haiangalii hadhi ya mtu neema inapotaka kukujia. Haleluya. Inaweza ikakutana hata na kichapo barabarani, neema ikambeba. Inaweza ikakutana na ombaomba, neema ikambeba. Haleluya. Inaweza ikakutana hata na yatima aliyeshindikana. Yesu anasema nitamfinyanga, nimpe neema, akomboe taifa. Haleluya. Hakuangalii jinsi ulivyo, haangalii umaridadi wako, haangalii cheo chako, haangalii namna unavyotembea, haangalii uzuri. Yesu anakupa neema mpya akitaka saa yoyote na dakika yoyote. Na leo kaipokee katika jina la Yesu. Milango ya watoto wako iliyofungwa ikafunguliwa kwa neema. Njia zako zilizofungwa zikafunguliwa kwa neema. Haleluya. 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 Biblia inasema si kwa nguvu, si kwa uwezo, bali ni kwa roho yangu. Zakaria 4:6. Si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa roho yangu. Haleluya. Haleluya. Na leo nataka nitamke maisha mapya juu ya historia yako. Haleluya. Haleluya. Mungu akakupe neema katika jina la Yesu. Milango iliyofungwa ikafunguke katika jina la Yesu. Mungu akakupe nguvu mpya ije ndani yako katika jina la Yesu. Mungu akakupe kibali cha Mungu kikakufuate kila uendapo katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Kwa sababu mtu akipata neema ya Mungu, mambo ambayo yalionekana magumu yanaanza kuwa mepesi. Haleluya. Haleluya. Na Mungu anaweza kuwajaza neema yote kwa wingi. Haleluya. Mungu wetu anaweza kuwajaza neema yote kwa wingi. Haleluya. Haleluya. Wakorinto wa pili 9 mstari wa 8. Aliyefika nisomee kwa haraka.
Korinto wa pili 9 mstari wa 8, Biblia inasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Ndiyo. Amen. Neema hufungua milango iliyofungwa. Haleluya. Haleluya. Kuna milango ambayo juhudi za wanadamu haziwezi kufungua, lakini neema ya Mungu ikija, milango inafunguka. Haleluya. Haleluya. Neema inapokuja, milango inafunguka. Tunaona mfano wa Esther. Haleluya. Esther alipoingia mbele ya mfalme bila kuitwa, ilikuwa ni hatari, lakini kwa sababu ya neema alipata kibali. Haleluya. Haleluya. Ilikuwa ni hatari kwa sababu alikuwa hajaambiwa ingia, lakini neema ya Mungu, neema ya Mungu ikampa kibali. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Esther, Esther 5 mstari wa 2.
Esther 5 mstari wa 2, Biblia inasema, ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uwani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo.
Haleluya. Neema hubadilisha hadithi ya mtu. Haleluya. Hebu njooni niwaonyeshe namna neema inavyofanya kazi. We simama tu njoo. We simama njoo. Mtu mmoja asimame hapa. Huyu ni Mungu mwenyewe anayeachilia neema. Huyu amebarikiwa, atapata neema ya Mungu. Haleluya. Amebarikiwa. Kwa kuwa amebarikiwa, hawa wanazuia asifikie ile nini? Asifikie ile nini? Asifikie ile neema ya Mungu. Sasa kila anapotafuta upenyo, tafuta upenyo sasa, njoo huko kwa Mungu. Kila mfuteni, mvuta, vuta, vuta. Unaona? Unaona? Lakini neema yake ipo. Haleluya. Neema yake, kwa kuwa neema yake ipo. Sasa huyu ni Mungu mwenyewe mtoa baraka. Huyu anataka kumvusha huyu malaika, neema ya Mungu. Kwa kuwa anataka kumvusha, endeleeni kumvuta. Huyu anataka kutoka, na we mvute huko. Mvute, mvute, vuta, vuta. Huyu anazidi kusogea, vuta. Haya, haya, amefanikiwa upande mmoja huyo. Haleluya. Sasa huyu anamshika mkono, mshike mkono, toka naye. Hii ndiyo neema ya Mungu. Akisema nitakubariki, hakika yangu nitakubariki. Hata wangechimba shimo, hata wangekuzuia, hakika yangu ni kukubariki, nitakubariki.
Amen. Amen. Amen.
Hata wazuie namna gani, hata kata kata mapindo, hata kata kata kila sehemu ili aweze kuvuka.
Amen. Vigelegele kabisa na makofi. Haleluya, haleluya. Amina.
Haleluya. Kaka Eli, Mungu akisha kuandalia neema, hata kuwe na vikwazo namna gani, ni lazima utafanikiwa. Haleluya, haleluya. Neema hubadilisha hadithi ya mtu. Haleluya, haleluya. Mfano wa Yusufu, alitupwa shimoni na kuuzwa utumwani, lakini mwisho Mungu alimuinua kuwa kiongozi katika nchi ya Misri. Haleluya, haleluya. Hii inaonyesha kwamba neema ya Mungu inaweza kubadilisha maisha kabisa. Hata leo Mungu anaenda kukubadilishia maisha. Leo Mungu anaenda kukubadilishia ukurasa. Leo Mungu anaenda kubadilisha elimu, anaenda kubadilisha maisha ya watoto wako.
Amina. Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Pokea kubadilishiwa neema katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea kubarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea kuinuliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu haiji kwa nguvu za mwanadamu, inaombwa kwa imani na unyenyekevu. Nikukumbushe hilo.
Neema ya Mungu haiji kwa nguvu za mwanadamu, inaombwa kwa imani na unyenyekevu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Mungu wapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Kitabu kile cha Yakobo 4 mstari ni ule wa 6. Yakobo 4 mstari wa 6, kama umefika usome kwa haraka kidogo.
Biblia inasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikozao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Amen. Hivyo mtu anayenyenyekea mbele za Mungu hupokea neema mpya. Haleluya. Haleluya. Mungu anakupa neema mpya kwa msimu mpya. Pokea katika jina la Yesu.
Amina.
Milango iliyofungwa inafunguliwa kwa neema. Pokea katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kibali cha Mungu kitakuandama kila uendapo. Pokea katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na kuanzia leo Mungu anabadilisha historia yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Simama kwa miguu yako miwili. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Mfalme wa amani, ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa sababu umesema nasi. Kila mmoja umegusa moyo wake kwa namna ya tofauti. Na sasa tunapoingia kwenye maombi, tunaomba tukakuone, kaguse pia maisha yetu, watu wakazidi kufunguliwa, watu wakazidi kukuona. Asante uliye mwalimu mwema, maana umetufundisha, maana wewe ndiye Mungu tufundishaye tupate faida. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.